MCL Digital.
Wakuu wa shule za sekondari nchini wamehimizwa kuangalia upya suala la adhabu kali kwa wanafunzi wao kwa kuwa adhabu hizo hazirekebishi zaidi ya kuleta madhara ya kiafya kwa walengwa. Rai hiyo imetolewa jijini Dodoma na makamu mwenyekiti wa bodi ya kampeni ya kutetea elimu kwa watoto wa kike CAMFED, Mwalimu Leonard Msigwa, ambaye pia ni afisa elimu sekondari manispaa ya Kinondoni, wakati wa kikao cha wakuu wa shule za sekondari TAHOSA.
Tumeshuhudia wanafunzi kadhaa wakiacha shule wakipata madhara ya kiafya kutokana na adhabu mbalimbali zinazotolewa na hasa adhabu zisizozingatia utaratibu. Kwa sheria ya utoaji wa adhabu, sheria inamtaka mkuu wa shule ndiye pekee mwenye mamlaka ya kutoa adhabu ya viboko visivyozidi 4 kwa wakati mmoja, na vina sehemu maalum ya kutoa adhabu hiyo ya viboko. Lakini sasa hivi tunashuhudia adhabu hizo zinatolewa bila viwango, viboko vingi bila idadi na mahali popote au sehemu yoyote katika mwili, jambo ambalo limeleta madhara makubwa kisaikolojia na kielimu kwa hao wanafunzi.
Amesema suala la adhabu ya viboko linapaswa kuwa mjadala endelevu.
Mtoto anapata maumivu, tunadhani maumivu yanayodumu kwa muda mfupi, kumbe tunaona sasa namna ambavyo adhabu hizo zinaweza kuleta madhara katika brain ya mtoto, katika mfumo wa uzazi, katika mfumo wa damu na vitu vya namna hiyo. Dr. Mosha ameonyesha kwa kutumia picha na vielelezo vinavyoonyesha madhara ya adhabu hizo. Wito wetu kwetu, kwa sababu tulikuwa na limitation ya muda, tuombe swala la adhabu liwe ni mjadala endelevu. Na mimi binafsi sidhani kama adhabu ndo njia pekee ya kumrudi mwanafunzi. Zipo njia nyingi ambazo zinaweza kutumika za kumrudi mwanafunzi huyo akarudi mstarini.
Hata hivyo, daktari wa kituo cha afya Matombo, Daktari Daniel Mosha, akaeleza kuwa adhabu hiyo si njema kiafya.
Ina madhara mengi, hasa kwa mfano mtu mwenye matatizo ya moyo. Hii adhabu sio muafaka, kwa sababu unapoinama au unapolala unapiga ile push up, unaongeza msukumo mkubwa wa damu kwenye moyo, na ujue moyo unapampu damu nyingi kwenda kichwani. Unapoinama inasukuma kwa nguvu sana, kwa hiyo inaweza kuleta shida kwenye kichwa, inaweza kuleta shida kwenye mapafu, kwa sababu ina maana ukiwa umesimama damu inaenda kwa nguvu kidogo kwenye moyo, kwenye mapafu, lakini unapoenda inasukuma kwa nguvu sana, itaenda kule, itakuwa na overflow. Kwa hiyo unaweza kuona hayo ni baadhi ya madhara. Kwa mfano mtu mwenye matatizo ya mapafu au ana pleural effusion ambayo ni maji kwenye mapafu, au ana TB au ana matatizo mengine, adhabu kama hizi zinapokuwa zimezidi, unaposema adhabu ina maana haina kipimo. Kwa hiyo hiyo adhabu sio nzuri sana.
Aidha, meneja ufuatiliaji na tathmini kutoka shirika la CAMFED Festo Mboya akatoa takwimu za ukatili dhidi ya watoto.
Watoto wapatao bilioni 1 wenye miaka 2 mpaka 17 angalau waliwahi kufanyiwa ukatili wa kimwili, kingono, kihisia au kutelekezwa. Ukiangalia umri, ni watoto ambao mara nyingi wanakuwa shuleni awali mpaka sekondari form 4. Lakini pia takwimu zinatuambia watoto wapatao milioni 246 wamekwisha kutana na vitendo vya kikatili wakiwa mazingira ya shule. Takwimu za awali ni kwa ujumla, lakini hii milioni 200 ni wakiwa katika mazingira ya shule, ambayo ndio itakuwa mada yetu kubwa.
Shirika la CAMFED linafanya kazi katika halmashauri 32 nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na shule 454 za sekondari, lengo likiwa ni kuwawezesha vijana kujitambua pamoja na kukomesha ukatili dhidi ya watoto.
Subscribe MCL Digital.